Juzi President Ruto alikuwa Mombasa and kuna kitu ilishika macho yangu, something captured my attention, ya kwamba ati Joho anaambia watu wa Mombasa kwamba wasitoke serikali, wao wako serikalini, they are in government and they cannot leave the government. Na swali ikaja akilini mwangu nikajiuliza, ni akina nani wako kwa serikali? Ni akina nani wako kwa serikali? Ati Joho kwa sababu yeye ni waziri kwa hii serikali. Yaani watu utubebaje jameni? Watu utubeba aje? Kwa sababu Joho anakula kwa hii serikali, anaambia watu wa Mombasa kwamba wao wako kwa serikali. Okay, watu wa Kwale niliona wakikataa hiyo story ya Sajaba kwamba watajengewa. Na nilikuwa natarajia hata hiyo watu wa Mombasa pia wakatae such notions. You want people to believe that because you are in government, you are benefiting directly from this government, ati watu wako kwa serikali sasa. Huo ni ushenzi. Sasa Kabogo akuje kuniambia wewe Kiambu tuko serikalini because Kabogo ni waziri. Fortunately, Kiambu hatujafikisha ujinga hapo. Huo ujinga wetu tuko na ujinga yes, lakini hatujafikisha hiyo level ya kuambiwa tuko serikalini just because Kabogo ni waziri. Hiyo ujinga wetu hujafika hiyo level. Mtatafuta something else to tell us, but not telling us that we are in government just because Kabogo is in government. No, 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 no. It's not going to work like that. It will not work like that for us. Na watu wa Mombasa, don't be hoodwinked. Usidanganywe na watu hapo ati mtu anakuja kukuambia wako serikalini kama vile Joho alisema. Hiyo ni kuwabeba mandazi na ujinga. Pana, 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 pana. Hiyo tumekataa. Niliwaangalia tu. Hata ukiangalia wengine walikuwa labda walilipwa, because there's no way, there's no way, there's no way, and I'm saying there's no way anybody who is there's no sane person. Hakuna mtu ako kamili anaweza support serikali. Hakuna. Anatoka wapi? And that's why unaona Sifuna, senator wa Nairobi, he's so confident that hata Ruto hata akisapotiwa na nani, hata Yesu akija leo amsupport, tutaambia Yesu hapana, tumekataa Yesu, tumekataa, hutatupeleka njia ya Ruto. Tutaambia Yesu no, sasa wacha sisi tuelekee upande ule ule mwingine wa shetani. Kama lazima tufuate Ruto. We can't agree to that. We can't. Sisi hatuwezi. So kuambia wananchi ambao hawajakula, ni ulikuwa unaangalia watu wengine hapo wako na njaa, wanajaribu hata kupiga makofi ama kucheka inawashinda.
Lakini it's a big team.
Lakini wanaambiwa tuko kwa serikali. We are being told we are in government. Huo ni ujinga level gani? Ni ujinga level gani? Kuambia watu wako na njaa ati wako kwa serikali. Uzuri watu wetu hata wale mawaziri waliappointiwa na Ruto the other day, akina Mutahi Kagwe, Kinyanjui wanajua, they are aware. They can't tell us such words. Hawatuwezi kutuambia vitu kama hizo sisi, hawawezi. Lee Kinyanjui usitarajia aambie watu wa Naivasha, watu wa Gilgil, watu wa Molo, wa welewa Nakuru, waambie sisi tuko kwa serikali kwa sababu yake. Ai, yeye ako kwa serikali, yes, lakini haiwezi kutuambia. So sisi tunafaidikaje na hii serikali? Tuanzie hapo. Utaambiaje watu wamefaidikaje na hii serikali kama unataka waamini kwamba wako kwa serikali? Si maji umewaletea, si barabara umewajengea, nothing. Wewe kuwa kwa serikali si kumaanisha watu wenu wako kwa serikali. Hakuna kitu kama hiyo. Na nataka watu wa Mombasa msikubali vitu kama hizo, kuletewa ujinga aina hiyo. Joho hawezi kuwachukua that easily, ati rahisi hivyo kusema mko kwa. Na nafikiria, natarajia, I think I'm not done enough research, but I tend to think wale watu walienda hiyo mkutano kama hiyo, labda walilipwa. Hakuna mtu ako na akili timamu, nitumie hiyo jina, anaweza sema hii serikali ni mzuri. Hakuna nani. Na si ati hatukuchagua, tulichagua, but vile waliturudi kufanya ikaonekana wako kivyao, hiyo peke yake ikatuonyesha hii serikali ni serikali haina adabu na ni serikali ya matajiri. Ama mnataka kusema Lee Kinyanjui ni mtu wa bodaboda? Kabogo ni hustler? Ilirudi wakaitana madynasties wote wote, wakaitana wakakutana, ikawa serikali ya madynasties. Na wale watu niona hapo Mombasa ni wao walikuwa wanaitwa sufferers and hustlers. Wako na ujinga kiasi gani ndio wakubali? Hao watu lazima kuna kitu walikuwa wamepewa ndio waweze kuongeleshwa vile waliongeleshwa. Haingekuwa vile ilikuwa. Mnataka okay, hawakupiga makofi lakini walichekacheka hapo kuambiwa ati tutoe kwa serikali ambao tuko, si tuko ndani. Na hata Joho mwenye anasema hivyo, rohoni mwake ndani anajua he's not part of it. He's not. Anajua yeye roho yake haiko hapo, ni kwa sababu ya kulinda mali yake, kupora na kuilinda. That's why anasema kwa serikali. Kwa anasema tu afurahishe mkubwa, lakini si ati ana he meant it. He did not mean that. Rohoni mwake anajua hamaanishi ako kwa hii serikali. Ye, rohoni mwake inasema kitu tofauti kabisa. Because hata tuko na historia, tunajua yale alikuwa akiongea ya Ruto yote tunayajua. So sisi ukiona watu wa mlima wamekaa ngumu ni kwa sababu wamesoma mengi. Kuja kwa mlima uambie ati kwako kwa serikali kwa sababu wewe ni waziri. Mutahi Kagwe, jaribu. You try. Try kuja uambie watu wa Nyeri, wa Murang'a, wa wapi ama huyo huyo. Niliona Mwangi wa Iria wakati alipoa hiyo kachio kadogo kadogo hapo na kuja kutishia Deputy President, People's Deputy President. Alirudi akanyamazishwa mpaka hata siku hizi hata sijui anaharanga akiwa wapi huyo Mwangi wa Iria. Haezi, anajua watu wananchi huwezi saa hizi. Hey, huwezi. Labda mtakuwa mnaenda Mombasa kama hao ndio watu wanakubali, lakini hapa kwingine so, lakini Kwale, thank you so you injected. Kwale mli inject kiasi. Nikataa huo upuzi na ushenzi wa kuambiwa tutafanya na tutatenga tutafanya. And thank you so much watu wa Kwale. Thank you.